Surprise imeendelea katika uwanja wa Amani visiwani Zanzibar, wakati huu tukiwa tunaelekea kutazama fainali ya Kombe la Mapinduzi. Hii ni fainali ambayo cha kwanza ikufikie kwamba inashirikisha timu mpya katika hatua ya fainali, kwa maana ya Mlandege ambao kutokea hapa Zanzibar pamoja na Singida Big Stars kutokea Tanzania Bara. Leo dakika 90 za mchezo wa nusu fainali ya pili kati ya Namungo dhidi ya Mlandege zimemalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1, lakini mikwaju ya penati ikawa ni bahati nzuri kwa Mlandege ambao wameshinda penati 5-4 na kutinga hatua ya fainali. Mara baada ya game tulipata nafasi ya kuzungumza na Bashima, mchezaji wa Mlandege ambaye wanamuita Kibu Dennis wa Visiwani. Ana nini cha kuzungumza kuhusiana na siri ya ushindi huu?
Finali kwa mara ya kwanza imetokea hivi. Nini mlikuwa mnakiongea mkiwa kabla ya mchezo lakini baada ya mchezo?
Kwanza cha kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumemaliza mchezo salama. Tunashukuru Mungu, hamna mtu yote aliyopata injury. Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Sawa, tuliona fainali ilikuwa ni kubwa sana. Ilikuwaje baada ya kutanguliwa na Namungo? Mlikuwa mnafanya nini mpaka mkasababisha kurudisha goli?
Kwanza tumeingia kwa heshima Namungo, Namungo ni timu kubwa sana. Kwa hiyo tumeingia kwa heshima, lakini na sisi wenyewe kuna mikakati tumeshapangiwa na teacher jinsi ya kucheza na Namungo. Kwa hiyo tulivyoingia ndo kama hivyo mlivyoona tulivyofanya.
Naona mmewapa daraja Simba, lakini pia mmewapa daraja Namungo. Hii ina maana gani?
Kwanza kingine kujiamini, tunajiamini vizuri, tunacheza mpira, tunajiamini, tukifunga kama unavyoona tunatulia, tunaanza.
Wewe ndio top scorer kwenye kikosi hiki cha Mlandege kwenye mashindano haya. Nini unaambia matop scorer wengine? Maana wapo kina Kazadi ambaye ana goli 5 katika mchezo wake miwili aliyocheza.
Kwanza ni wachezaji wazoefu, tunaiga kupitia kwao. Kwa hiyo tunazidi kujiiga ili tupate vitu vingi zaidi.
Kuna stories zinasemekana hapa Zanzibar unafananishwa na Kibu Dennis. Hii imekaaje?
Hapana, sema si ndio unaona kama hivi yani maumbile ya mtu na Kibu Dennis alivyokuwa ndo kama hivyo mnavyoona wananifananisha, lakini sivyo.
Unajisikiaje kufananishwa na Kibu Dennis?
Ni kawaida sababu ni mchezaji mzuri, ni mkubwa. Nashukuru wewe.
Furaha yako ikoje nyinyi kama wachezaji?
Furaha yangu ya kwanza ni nzuri sababu tumeisaidia timu kwanza kupeleka hatua nyingine, ndio jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Waambie neno moja wapenda soka na mashabiki wako wa Mlandege.
Tunashukuru kwa support yao waliotupa leo mpaka tumefanya vizuri hivi, nashukuru sana.
Unaweza
Ulikosa goli pale baada ya kupiga nyavuni kapiga pembeni, ulijisikiaje?
Nilijisikia vibaya kwanza, nilitoka mchezoni kwanza kabisa.
Nini kilikutokea pale? Kwa sababu wengi wanaamini pale kwa uwezo wako pengine ungefunga, lakini mambo yakawa tofauti.
Mimi pale mwenyewe sijui imetokea nini, mimi mwenyewe nawaza sana. Sio kawaida yangu kukosea sehemu kama ile.
Sasa mipango yako ni ipi? Unatamani kuja kucheza soka la Bongo?
Mipango yangu ndio hiyo, sababu mimi ni mchezaji. Kwa hiyo napenda sana kuenda kucheza Bongo na ninahitaji pia. Nikipata nafasi naenda nifanye vizuri zaidi hapa.
Ushawahi kucheza?
Hapana, sija kucheza Bongo.
Unahisi hii ni fursa ambayo umeitumia vizuri kuonyesha uwezo wako ili vilabu vinavyotokea Bongo viweze kukuchukua?
Ndio, nafanya hivi ili kuonesha uwezo wangu upo wapi, ili nipate nafasi kwenda mbali zaidi sababu ya hapo, umeona? Sababu huku unaonesha uwezo wako lakini maslahi sio vile, tofauti na Bongo.
Sawa. Hebu unaweza kuaga kwa ile style yako ile. Waage mashabiki wako bwana. Waage bwana. Tuage bwana.
Tuage, tuage, tuage.